Siku 20 baada ya kumpoteza mwanawe Travis Maina, Judy Muthoni angali ana uchungu mwingi.
Kwa maoni yako kama mama, najua ni uchungu.
Anasema baada ya ajali iliyotokea mida ya adhuhuri, kituo cha kwanza alichompeleka mwanawe ni duka la dawa ambapo kwa kawaida pia matibabu hutolewa. Mtaalam aliyekuwepo alifanya kadri ya uwezo wake na kutoa mpini wa jembe.
Haya yote yamesababika sababu ya Thika level 5.
Kituo cha pili, hospitali ya Thika Level 5. Hapa mwenda zake Travis Maina alipigwa picha aina ya scan zilizotumwa hospitali ya Kenyatta ili kutathmini iwapo hali yake ingetatuliwa huko. Hili limezua maswali bungeni, hasa kwa nini Thika Level 5 haikuwa na uwezo wa kutatua ajali ya Travis.
Level 5 hospitali kuu inatakiwa iwe na ICU. Level 5 inatakiwa ikuwe na neurosurgeon. Level 5 lazima ikuwe na madaktari wakuu.
Usimamizi wa Kenyatta ulikubali kumpokea Travis na mara moja akasafirishwa pamoja na familia yake na muuguzi mmoja ndani ya ambulensi. Hapo pia kulitokea hatia ya kisheria.
Sheria inasema nurses wawili wanafaa kuwa accompany a patient in an ambulance.
Walipowasili Kenyatta mida ya saa 12 jioni, walipokelewa na kusajiliwa baada ya kulipa shilingi 1260 za usajili. Dadake Judy, Lucy Wamboi, anasema masaibu yalianza pindi tu walipoelekezwa kwa daktari.
Ule daktari nilikuta huko alikuwa tu anapaguza meza, hata hakuangalia mwenye ameingia. Akanishautia, akaniambia, "We mama, enda ulipe pesa alafu ukuje."
Lucy alirejea kwa karani wa mapokezi aliyeashiria kuwa walitakiwa kulipa shilingi 20,000 kabla ya Travis kupokea matibabu yoyote. Iliwadhihirikia kuwa bila hela hamna haraka waliokuwa nayo madaktari.
Daktari alikuja kitu saa 4 hapo, akafunguanisha mtoto, akapiga picha, akapiga picha, alafu akamfunga. Nikamuuliza, "Kwani umemfunga hivyo, kwani hatibiwi?" Akaniambia lazima ati waende wajadiliane ili wajue the way forward. Hakurudi, alikuja asubuhi.
Usiku huo familia hiyo ililazimika kukesha, huku Travis akiwa amebebwa na mamake aliyekalia kiti cha plastiki usiku mzima katika eneo la majeruhi.
Lakini walikuwa tu wanakuja wanamchuna ili alie, akilia tu anaenda.
Aliporejea daktari siku iliyofuata, alisema Travis amepangiwa kuingia chumba cha upasuaji saa 2 asubuhi, ila familia inasema alifanyiwa upasuaji huo saa 7 mchana akiwa amesubiri kwa takriban saa 14 katika hospitali ya Kenyatta.
Kuulizia wakasema ati kumeingia emergency. Tukawauliza, "Kwani hii sio emergency ama ni juu hatuna pesa?"
Saa chache baada ya upasuaji wa kutoa jembe kichwani mwa Travis, familia yake iliarifiwa kuwa mwanao alikuwa ameaga dunia. Mamake anasema iwapo madaktari wangewajibika mapema na kwa dharura, Travis angalikuwa hai.
Lazima watu wachukulie hatua.
Lazima tuweze kupata majibu mwafaka kutoka katika hospitali zile za KNH Thika Level 5.
Doctors are supposed to save the life, not to harass people.
We shall investigate and definitely we shall get back to you with the concrete recommendations that we shall have made.
Tukio hili la kuhuzunisha huenda ni moja tu ya mengi yanayowakumba Wakenya kutoka pembe tofauti, dhihirisho ya sio tu huduma mbovu katika hospitali zetu, bali pia donda dugu katika sekta ya afya nchini. Ben Kerera, K24, majengo ya Bunge, Nairobi.